Karibu tena katika sehemu yetu ya tatu ya simulizi yetu nzuri ya maumivu. Ni kweli, baada ya mwaka mmoja, Shakili alipata umaarufu na marafiki wakorofi sana mle gerezani. Bahati mbaya zaidi, Shakili alipata unyapala wa gereza. Kuanzia hapo mambo yalibadilika. Kibao kiligeukia kwangu. Yale mateso, jeuri, kejeli na unyama wote niliokuwa nikimfanyia Shakili kwa lengo la kulipiza kisasi, vyote viligeukia kwangu. Sasa Shakili alianza kuninyanyasa, kunipiga, kwani kipindi hiki Shakili alikuwa na nguvu sana na alikuwa ndio mfungwa pekee mwenye mamlaka na sauti mle gerezani. Kwa hivyo alifanya alichokuwa akijisikia. Hakuna aliyekuwa na uwezo wa sauti kama yeye mle gerezani, kwani ndiye aliyekuwa kiongozi mkubwa sana kuliko wafungwa wote mle gerezani. Licha ya kunifanyia uovu wote ule, Shakili alienda mbali zaidi na kuanza kunifanyia unyama ambao sitokaa ni usahau hata siku moja. Kwani Shakili alianza kuniingilia kinyume na maumbile. Inaniuma sana. Kwani kuanzia hapo Shakili alianza kunifanyia hivyo kila uchao na alinifanya kuwa kama mke wake. Na mbaya zaidi, alinifanyia tendo hilo mbele ya wafungwa wote. Nia yake ilikuwa kunizalilisha, kuniaibisha na kuniharibu pia. Ni kweli Shakili alifanikiwa kila alichokuwa amekusudia, kwani alifanya hivyo siku hadi siku, na ikafika kipindi nikawa addicted, yani nikawa mlevi wa jambo hilo. Sikuweza kufanya kitu chochote bila kufanya jambo hilo kwanza, na ni sawa na mtu ambaye alikuwa na losto. Kwa hivyo sikuweza kuvumilia tena kuishi bila kuingiliwa kinyume na maumbile. Shakila alikuwa ameshaniharibu tayari, na ni kweli alifanikisha nia yake, lakini Shakili kwa sasa nimeshakuwa mlevi na alianza kunikataa tena. Na kwa vile sikuweza kuishi bila kuingiliwa, nilianza kuingiliwa na kila mtu, kila mfungwa aliyekuwa karibu yangu. Akiniomba nilikuwa siwezi kumkatalia. Pale gerezani kila mfungwa aliyekuwa akijisikia sikumkatalia kabisa, kwani kufanya vile ndio ilikuwa afueni kwangu. Baada ya muda hali yangu ilianza kubadilika. Niliugua sana, na ambaye zaidi sehemu yangu ya haja na choo changu ilikuwa ikitoka bila mpangilio. Sikuwa na nguvu na uwezo wa kuizuia kabisa, kwani haja yangu ilikuwa imeshaharibika sana. Wafungwa wote walianza kunitenga, walianza kunipinga kwa kila ambacho nikikiongea, walinikimbia pia. Siku moja mwanga ambao sikuutegemea unatokea wapi ulifunguka. Nilianza kuona nuru. Siku ambayo rafiki yangu Rafaeli Hamidu Rafaeli alipokuja kunitembelea na kukuta nikiwa katika hali ile mbaya ambayo kila mtu angeniona lazima angenihurumia na kunisikitikia. Hamidu Rafaeli alilia kwa huruma sana, kisha aliomba nipelekwe japo kituo cha afya kwa ajili ya vipimo na matibabu kama itawezekana. Ndiyo, tulifanikisha kwenda katika kituo cha afya cha magereza kilichopo katika kijiji cha Nyasembe Butundwe, kituo ambacho kinamilikiwa na magereza yenyewe. Nililia baada ya kupata majibu yangu, majibu ya vipimo vyangu. Daktari aliniambia, "Peter, pole sana, vipimo vyako vinaonyesha kuwa umeambukizwa maradhi ya zinaa, lakini pia una virusi vya ukimwi."
Usikose sehemu yetu ya nne ya simulizi yetu nzuri ya maumivu. Simulizi hii ya maumivu imeandaliwa na kusimuliwa na Petro Kanoni kutoka Kanoni the Great Media.